Enterprise Management and Automation, mfumo ambao unakusaidia kusimamia biashara yako. Na sasa tunaenda kuangalia sasa jinsi ya kuingiza bidhaa kwenye mfumo wetu kwa kutumia mfumo wa normal, mfumo wa purchase. Kwa kutumia purchase ni jinsi gani basi tunaweza tukaingiza bidhaa kwenye mfumo wetu. Sasa kuingiza bidhaa kwenye mfumo wetu kuna hatua kuu tatu. Ya kwanza ni kutengeneza purchase order, ya pili ni kufanya good receive na ya tatu ni kufanya payment to supplier. Kwa hiyo sasa ukija kulia kuna menu ya POS. Ukifungua hii menu ya POS ndani yake utakutana na purchase, then hapa unaweza ukamanage purchase, unaweza ukamanage purchase. Sasa ukimanage purchase itakupa list ya purchase ulizonazo, lakini unaweza ukafanya new purchase, unaweza ukafanya new purchase. Sasa ukifanya new purchase kinachofanyika ni kwamba ni lazima uchague location, unataka iende kwenye location gani, nani supplier wako, ni lini ambao purchase imepitishwa na unataka uipate kabla ya lini, ni nani staff aliyesimamia hayo manunuzi. Baada ya hapo utaweka sasa bidhaa unazotaka kuzinunua. Kwa mfano unanunua Pepsi Pepsi 500, itakuja na bei yake, unaweza ukaibadilisha, labda umeuzia kwa sababu umenunua nyingi, basi umeuziwa 750. Umeona? Unaweza uka add nyingine labda ni Azam Milk pisi 200 inakuja na bei yake na unaweza ukaibadilisha. Kwa hiyo ukishamaliza, maana yake unaweza ukasave, kwa maana tayari umesha issue purchase order. Sasa ukirudi kwenye purchase, then manage purchase, manage purchase, kwenye purchase, manage purchase, unaweza ukaiona purchase yako hapa, unaweza ukaifungua ukaiona kwa ndani inaonekanaje. Sasa kwa sababu umepitia kwenye mfumo wa purchase, maanake kama ndio hicho unachotaka kununua ni lazima uiapprove, lakini hii approve pia unaweza ukatengeneza permission, anayetengeneza purchase akawa mwingine na anayefanya approve ya purchase akawa mwingine na atakayefanya good receive akawa mwingine. Kwa ukisha approve purchase yako, ile button ya approve itaondoka na itakuja button ya good receive. Kwa sasa unaweza ukafanya good receive ya item yako. Ukifanya good receive unaruhusiwa ku receive yote kama ulivyonunua au ka receive kidogo kidogo, uka receive yote au uka receive kidogo kidogo. Kwa hapo tayari umemaliza ku receive. Kwa maana yake unaweza ukaja uka receive tena ile iliyobaki. Umeona? Utaona kabisa uli receive 50 kwa katika 500 zimebaki 450, uli receive 100 katika 200 zimebaki 200. Kama kuna expire date pia unaweza ukaspecify. Ukishamaliza una receive quantity zako zilizobaki na utakuwa umemaliza kufanya receive ya quantity zako, utakuwa umemaliza kufanya receive ya quantity zako. Lakini kwa kipindi kingine unaweza ukawa umemaliza kununua, lakini baadhi ya product ulizonunua, kwa mfano ukija kwenye item utakuta ile stock yako imeongezeka automatically, ile stock yako itakuwa imeongezeka kwa sababu umefanya manunuzi mengine. Unaona hapa ilikuwa 100 imeongezeka imekuwa 600, na hapa pia ilikuwa 200 imeongezeka imekuwa 1200. Ilikuwa 1000 umeongeza 200 imekuwa 1200. Lakini sasa kunaweza kukawa na mzigo ambao stock ambayo haiko sawa. Kwa maana yake unaweza ukarudisha mzigo kwa supplier, na kurudisha mzigo kwa supplier tunatumia debit note iliyoko ndani ya POS purchase. Then hapa kuna debit note. Unapofanya debit note, maana yake unarudisha mzigo kwa supplier kwa sababu hujaridhika nao. Kwa hiyo ukirudisha kwa supplier, unachagua supplier wako. Ukimchagua supplier itakupa purchase zake ambazo umewahi kuzifanya, then baada ya hapo itakupa quantity ambazo ulizonunua. Kwa hiyo unaweza ukaamua maybe hapo unarudisha 50 na hapo unarudisha 20. Kwa maana yake baada ya hapo unaweza ukafanya kurudisha huo mzigo kwa supplier kwamba umerudisha 50 kwa 20, lakini ili uweze kurudi basi unahitaji ku approve hiyo debit note yako. Ukiapprove hiyo debit note yako automatically hiyo Hiyo value itakuwa imerudi kwa supplier na stock yako itakuwa imepungua, na stock yako itakuwa imepungua. Ukija kwenye post purchase manage item utakuta stock yako imepungua, hapa imepungua kwa 50, hapa imepungua kwa 20. Kwa hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza ukafanya purchase, ukafanya good receive na ukafanya return to supplier. Lakini cha mwisho kwenye hiyo ni jinsi gani ambavyo unamlipa supplier wako. Utakuja kwenye post purchase, manage purchase, then itakuja ile purchase. Hapa kulia hapa kuna button ya ku make payment kwa supplier wako, ya ku make payment kwa supplier wako. Itakuja deni lote, unaweza ukalipa lote au ukalipa kidogo kidogo, inategemea na unavyotaka. Lila inakuja deni lote, unaweza ukalipa lote au ukalipa kidogo kidogo. Baada hapo uka add payment, manake utakuwa umemaliza kumlipa supplier wako, na status inabadilika kutoka kwenye not paid kwenda kwenye full.